Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Februari 20 mwaka wa 2025. Haya ni matangazo yetu ya mapema siku ya leo majira ya asubuhi, mwendo wa majira ya Afrika ya Mashariki, na haya ni matangazo yetu ya alfajiri. Nini ambacho tunakuandalia siku ya leo? Wahenga husema lisemwalo lipo na endapo alipo lipo ndiani, yaani endapo alipo huenda likawe linakuja. Wasiwasi mkubwa upo katika maeneo ya mashariki mwa nchi. Upande mmoja, mapambano makali yakiripotiwa sehemu za Kivu, hasa tukizungumzia Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hivyo ni vita ambavyo kiwazi vinaonekana ni RDF, jeshi la Rwanda la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wako kwenye mstari wao wa vita pamoja na M23, AFC, wote hao wakiongozwa na jeshi la Rwanda. Lakini hata hivyo kuna maeneo mengine ambao ni mkoa wa Ituri. Huko kuna sehemu moja ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, yaani sehemu za kaskazini mwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, askari jeshi wa Uganda UPDF wanapatikana sehemu za Beni, yaani wilaya ya Beni, jiji la Beni na mkoa wa Ituri haswa sehemu za wilaya ya Irumu, huku wakishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikifahamika jeshi la Uganda UPDF na lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Au majayo majeshi mawili yaliweza kuungana kwa ajili ya kuendesha operesheni za kusaka wapiganaji wa Allied Democratic Forces wanaojulikana kama vile aho kwa jina la ADF. Hilo ndilo jina maarufu linalofahamika na wengi. Hao askari kutoka Uganda UPDF na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliweza kufanya muungano, nao muungano huo ukaweza kuzaa operesheni zinazopachikwa jina la Operesheni Shujaa. Operesheni Shujaa ni operesheni ambayo inaunganisha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na lile la Uganda UPDF katika lengo moja la kuwafyeka au waasi wa Allied Democratic Forces ADF wenye asili ya Uganda na ambao wana zaidi ya miongo 30, zaidi ya miongo 30, yaani zaidi ya miaka 30 wanaishi kwenye misitu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa kwenye miguu ya milima Ruwenzori, wakitawanyika ndani ya mbuga la wanyamapori la Virunga. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji, nini tumekuandalia leo? Sehemu za mji wa Beni, tarafa la Beni, kama vile huku Ituri, mkoani Ituri, Irumu, Boga na sehemu zingine, Njugu na kadhalika. Kwa leo wasiwasi ni mkubwa, licha ya kwamba kuna operesheni zinazopachikwa jina Operesheni Shujaa na ambazo zinaunganisha majeshi yote mawili hapa, kama tutavyotoka kutaja. Kuna swala ambalo limejitokeza na ambalo linaleta wasiwasi mkubwa. Wasiwasi mkubwa huo ni hali kadiri inavyoendana na nyakati inaendelea kupanda kitu kisichoeleweka miongoni mwa wakaaji. Nini ambacho tutazungumzia? Je, wafanyakazi wa Monusco, askari wa Monusco wameanza kimbia mji wa Beni, jiji la Beni, maeneo ya Bunia huko mkoani Ituri? Wanaanza kimbia, wamekwenda wapi? Hilo ndilo swali, na hiyo ni kutokana na uvumi ulioko.
Mitandao ya kijamii imetangaza kwamba jeshi la Monusco limeanza kukimbia au kuhama, kuhamisha baadhi ya vitu na watu wao kutoka maeneo ya Beni na Bunia. Beni mkoani Kivu ya Kaskazini, Bunia mkoani Ituri. Hiyo ndiyo mara tutakayoongelea kwa sasa. Ukweli ni upi? Je, ni uvumi tu bila msingi au ni fununu tu, lakini watu wanaongelea tofauti ya malengo? Na kuomba utege sikio, ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kile ambacho nitakuomba wewe ambaye bado hujasubscribe, yaani hujajabone, usiondoke kabla hujajabone. Wewe ambaye hauna tabia ya kulike, tafadhali usikose kulike. Na wewe ambaye unazoea kufata kutusikiliza lakini huna tabia ya kuacha comment yako, tafadhali na kusii usikose kuacha comment yako. Na kwa mwisho, wewe ambaye huna tabia ya kushare, yaani kupartaje kwa wengine, ndugu jamaa na marafiki wanaopatikana kwenye simu yako, tafadhali usikose kushare, yaani usikose kupartaje. Na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yako yote yako hii ambayo inakuletea habari zilizo sahihi. Hivi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati. Nini kabisa tutaongelea leo? Na mada ya leo ni nini? Alfajiri ya Alhamisi hii ya tarehe Februari 20 mwaka wa 2025. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, fahamu hapa kwamba ni tangu siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita kuna habari zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zinazoongea kwamba wafanyakazi wa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Monusco, wameanza kimbia miji ya Beni mkoani Kivu ya Kaskazini na Bunia huko mkoani Ituri. Na kwenye kitangazo kilichosindikiza picha pamoja na habari zenyewe, ilidokezwa wazi kuwa Monusco inaweza kufanya kile Waswahili walisema bora kinga kuliko tiba, yaani kuepusha matukio mabaya ambayo yanaweza kuwatokea sehemu za Beni, Bunia, kama yale yaliyotokea katika mji wa Goma, nafasi ambako RDF jeshi la Rwanda, M23 AFC walipoingia katika mji wa Goma, haswa sehemu za uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Monusco ambako walikuwa sehemu hiyo walikuwa kama vile watu ambao walitekwa nyara wasiweze kuondoka. Sasa ikawapelekea wao kushindwa kufanya kile wanachokiweza ili wajikute wako huru. Na ni kutokana na hali hiyo, habari tulizonazo zikasema yale ambayo yamesikika katika maeneo ya Beni na maeneo ya Bunia ni kwamba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa, haswa wa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Monusco, wameanza kuwasafirisha baadhi ya wanamemba wa familia zao kutoka maeneo haya hadi sehemu zingine. Sehemu hizo ni zipi? Kuna fununu zilizozungumzia wamoja kupelekwa mjini Kinshasa, maskani, yaani mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengine wakizungumzia wengine kupelekwa sehemu mbalimbali na wale wageni kupelekwa kwenye nchi ya Uganda, haswa sehemu za Entebbe. Ikiwa haitoshi, kuna fununu ambazo zimesema tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa wameanza kujenga hema katika mji wa Bunia, na hema ambazo zimejengwa ni takriban Hema 800. Hizo hema ni za nini? Kama vile habari zilizotangazwa au uvumi ulivyosambazwa, watu wengi waliweza kuzusha uvumi kusema hema 800 ambazo zinajengwa na MONUSCO katika maeneo ya mkoa wa Ituri ni hema ambazo walizitayarisha kwa ajili ya kupokea askari watakaopokonywa silaha na wale ambao ni jeshi la Uganda waliotishia kushambulia mji wa Bunia na kuwapokonya silaha askari au makundi mengine yanayoshikilia silaha haramu. Uvumi ulioko na habari ambazo ziliweza kusambazwa, watu wakasema endapo au ikiwa MONUSCO inajenga hema hizo, inamaanisha kwamba watapokea askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakaopokonywa silaha na jeshi la Uganda UPDF mara watakaposhambulia mji wa Bunia.
Qui ont circulé depuis vendredi de la semaine dernière, disant que Bunia et l'Ituri allaient être envahis, attaqués par je ne sais quelle armée étrangère. Ensuite, durant ces dernières 24 heures, il y a des audios, des messages qui ont circulé, prétendant que la MONUSCO était en train de construire, je crois, 800 tentes à sa base logistique où nous sommes, et les tentes sont là, nous avons bien fait de vous inviter ici. Je ne sais pas à quoi vont servir ces tentes, mais d'après cet audio, ce serait pour désarmer je ne sais quel combattant. Donc nous vous avons demandé de venir ici, on va faire un tour dans les tentes, vous allez voir s'il y a 800 tentes. En cas d'évacuation, s'il y a un problème, nous avons du staff local qui vit avec ses dépendants, donc en famille. Ces gens, pour évacuer des gens, vous savez combien de temps ça peut prendre? Donc il y a ce qu'on appelle un point de rassemblement. Nous en avons deux ici. L'un d'eux, c'est cette base logistique. Donc si un collègue congolais qui a ses 5-6 enfants et qui doit peut-être se faire évacuer vers je ne sais où, il se présente à la MONUSCO avec toute sa famille, où est-ce que la MONUSCO va garder momentanément son staff et sa famille? C'est pourquoi on a créé ces tentes qui sont là. Nous avons des matelas, il n'y a rien à cacher. Je vous ai dit, vous allez les visiter tout à l'heure. Donc, nous tenions à démentir catégoriquement ces informations qui prétendent que la MONUSCO va désarmer. Je n'ose même pas citer les FARDC, c'est pas son rôle. Ou que la MONUSCO va recevoir je ne sais quel combattant, ou qu'on a construit des tentes pour héberger autre personne que le staff de la MONUSCO et ses dépendants. Je voudrais que cela soit clair.
Swala ambalo mmemsikia huyo Jean Tobi Okala anasema, yeye ambaye ndiye anayehusika na habari za umma kwenye tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, huyu ambaye anavalia miwani, huyu ambaye kichwa ni tupu, huyu ambaye ana imvi kwenye ndevu zake, ndiye msemaji anayehusika na uhusiano wa umma kwenye tume la Umoja wa Mataifa, yaani tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO katika maeneo ya Bunia, akiwa pembeni yake na askari jeshi Luteni Jules Ngongo. Jules Ngongo ndiye msemaji wa gavana wa mkoa wa Ituri, naye wote wawili wanaleta tafsiri na maelezo kuhusu hema mnazoziona zinajengwa hapo, mafaa, malengo na shabaha ya kujenga hema hizo. Ndugu mtazamaji, nini ambacho kimetokea kufikia sasa? Baada kama nilivyoongea ya uvumi wa kwamba jeshi la Uganda UPDF litashambulia mji wa Bunia na kuweza kupokonya silaha askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile makundi mengine, uvumi ulisema kwamba tayari MONUSCO imeanza kujenga hema kwa ajili ya kupokea wale askari watakaopokonywa silaha. Lakini habari ambazo zimefika kwenye channel yetu ya Kuna Nini News zadokeza kwamba hema ambazo zinajengwa katika mji huo wa Bunia au hema ambazo zinaonyeshwa hapo ni hema ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wale wafanyakazi haswa wa taifa la Kongo wanaotumika na tume hilo la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, na ambao kuna wale wasiokuwa jeshi wanaweza kusaidiwa kwa ajili ya hifadhi lao, kando na yale ambayo yanazungumziwa. Maafisa wawili hao kama mnavyowaona, upande wa kushoto Luteni Jules Ngongo aliye msemaji wa gavana wa mkoa wa Ituri, kama vile msemaji wa operesheni za kijeshi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinazoendeshwa maeneo ya mkoa wa Ituri, na upande wa kulia akiwa ni Bwana Jean Tobi Okala mwenye kuhusika na uhusiano wa umma kwenye tume la Umoja wa Mataifa au la kulinda amani la Umoja wa Mataifa. Wanafasiria jinsi gani hema hizo ziliweza kujengwa, kwa malengo gani, kwa shabaha gani, kwa mafaa gani, lakini kwa yote kwa maslahi ya wale ambao ni wanamemba wa familia za wafanyakazi wenzao waliowafanyakazi wa wenye taifa la Kongo. Hao wanaendelea kukanusha uvumi ulioko wakisema ikiwa kuna ujumbe wa jeshi la Uganda au misafara iliyoingia kutoka Uganda hadi kwenye ardhi ya Kongo huko mkoani Ituri, ni kwa sababu ya operesheni za pamoja zilizopachikwa jina la Shujaa pamoja na operesheni za pamoja zinazoendelea huko Ituri kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la Uganda, yaani FARDC na UPDF. Kando na hayo, mengine ni uvumi tu yasiyokuwa na msingi wowote. Mengine ni uvumi tu yasiyokuwa na msingi wowote. Kweli au uongo, labda tuyaachie majira muda. Ukweli au utakubali walioyaongea ni baada ya vile mambo yatakapoendana na nyakati, au ikiwa utakanusha ni kutokana na vile mambo yatakayoendana na nyakati. Lakini Kuna Nini News ni pale kwa ajili ya kutoa habari kadiri inavyoonekana, kadiri inavyojitokeza. Na hivi tumezungumzia kuhusu uvumi na habari ambazo zimetolewa rasmi. Uvumi ulisema hema zinazojengwa ni hema ambazo zitasaidia na kuhifadhi askari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakaopokonywa silaha wakati jeshi la Uganda UPDF litakaposhambulia mji wa Bunia. Lakini habari kutoka kwenye vyanzo husika au duru husika ikifahamika, duru za tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO, kama vile duru za jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imedokezwa na kuzungumziwa kwamba hema zinazojengwa ni kwa ajili ya kusaidia wale walio wa karibu na wanamemba wa wafanyakazi wao, yaani wa tume la MONUSCO, ambao kwa ajili ya kuwahifadhi mapema, bora kinga kuliko tiba, ilibidi wawajengee maeneo ambayo yatakayowasaidia endapo hali inaweza ikawe mbaya zaidi kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogoo, kutokana na ile inayoshuhudiwa mashariki mwa nchi. Inapokumbukwa iliyotokea mjini Goma, maskani ya mkoa wa Kivu Kaskazini, basi ni heri kinga kuliko tiba, na ndiyo maana iliwabidi waweze kujitahidi ili kusaidia wanamemba wa familia za wafanyakazi wenzao, wafanyakazi wao wanaopatikana kwenye tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO, kwa sababu ikiwa hayo yanaweza yakatokelee, Familia zao ziwe na zimehifadhiwa mahali palipo tulivu, mahali ambapo pana usalama. Lakini askari jeshi wapo na wangali bado wataendelea, yaani askari jeshi wa tume la MONUSCO wanaendelea kubaki katika mji wa Beni, katika mji wa Bunia, katika maeneo ya Ituri na sehemu hii ya Beni ya Soa, maeneo ambako wanaendesha operesheni za pamoja kwa kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hapo kuna mambo mawili au matatu ambayo tumezungumzia kuhusu habari zetu leo. Yaani kuna fununu zilizosema askari au wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wameanza kimbia miji ya Bunia na Beni kwa sababu ya vita vinavyoendelea mashariki au kusonga mbele kwa RDF jeshi la Rwanda katika maeneo ya kutoka mkoa wa Kivu Kaskazini sehemu yake ndogo kuelekea Lubero, Butembo, Beni kuendelea hadi kuvuka mkoa wa Ituri huko kuelekea Bunia. Na sasa wao wameleta mwangaza na majibu kuhusu fununu zote hizo ambazo zilianza tangu siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita. Tofauti na yanayozungumziwa pamoja na yale ambayo yanaonekana ni kwamba kweli kuna wafanyakazi au baadhi familia za wafanyakazi wao ambazo zimeandaliwa mahali pa kupumzika endapo mambo yatakuwa mabaya, na ndiyo hema ambazo zimejengwa katika sehemu za Bunia kama inavyoonekana. Hema zimejengwa tofauti na uvumi unaosema hema zilijengwa kwa ajili ya kuwaweka wale askari jeshi wa taifa watakaopokonywa silaha endapo jeshi la Rwanda UPDF linashambulia mji wa Bunia. Wewe mtazamaji, wewe msikilizaji wa Kuna Nini News, labda jiuliza au utapenda utupe swali. Sasa unayoyafahamu ni yapi? Wewe mtangazaji, ninayoyafahamu ni haya ambayo nimeweza kutoa. Ni kwako ndugu mtazamaji kuweza kushikilia habari zinazotolewa na Kuna Nini News, ambao zinatoa habari kama zinavyotolewa bila kuingia kuume wala kushoto, kuongeza wala kupunguza. Matukio mengine hayahusu Kuna Nini News. Matukio ni kadiri mambo yanavyoendana na nyakati. Na nikufikia hapo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada. Nina kuomba wewe ambaye ulikubali na kujitolea kuandamana nasi tangu mwanzo hadi sasa, tafadhali usiondoke kabla hauja subscribe, yaani usiondoke ikiwa bado hujajiabone. Usikose vile vile kulike, yaani kuonyesha alama ya kuipenda channel yako hii na habari zako hizi, bila kusahau kuacha komenti yako kwa habari hizi unazotoka kuzifata. Na kwa mwisho, tafadhali kabla uondoke, usikose kushare, yaani kupartager kwa wengine, ndugu, jamaa na marafiki, aswa wote wanaopatikana kwenye simu yako. Ukiwasambazia habari hii, utakuwa umetoa mchango wako mkubwa kwa channel yako hii pendelevu, channel yako hii inayokuletea habari sahihi. Basi mtazamaji, mahali ulipo, ndugu msikilizaji, Kuna Nini News hii inabudi kukushukuru kwa muda wako, kwa kukubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi pale tutakapokutana tena hewani kwenye ukurasa wetu mpya. Haya ni matangazo ya alfajiri ya Alhamisi hii ya tarehe Februari 20. Hivyo tutakutana tena kwenye ukurasa mpya panapo majaliwa. Sapoti yako inahitajika. Kwanza kabisa kuendelea kusabone, yaani kujiabone, kusubscribe, pia kulike, bila kukosa kuacha komenti yako, na vile vile usikose Kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki, hata kwenye makundi mengine utakuwa umetoa mchango wako mkubwa kabisa, ili kesho tuje kwa kishindo zaidi.
Tout ça, ce sont des intox. Il faut connaître l'objectif de l'intox. C'est pour créer la psychose, la peur. Et quand il y a la peur, l'ennemi profite. Quand il y a la psychose, l'ennemi profite. Oh, banasema, banasema, banasema nini? Nani njo anasema? C'est toujours comme ça. Et la guerre de la quatrième génération dont je vous fais part, il faut lire, c'est une guerre qui se passe dans la tête. On veut gagner déjà cette guerre dans la tête des Ituriens. Et l'effondrement, ils veulent bien fondre la pensée iturienne, la force iturienne qui est dans l'unité, à faire quoi? À nous diviser pour que l'ennemi trouve le chemin à suivre.